Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media, zitakuwa zinakufikia. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa mwanafamilia ambaye unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unaambiwa kwamba kauli ya Morrison, huyu ni mchezaji wa klabu ya Simba, Bernard Morrison BM3, ameweza kufunguka kuelekea mechi dhidi ya Young African. Hapo nazungumzia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Kariakoo, watani wa jadi, ambapo wanaenda kukutana tarehe 8 ya mwezi wa 5, ambapo uwanja ni wa Benjamin William Mkapa. Sasa unafahamu kwamba kuna kauli ambayo ameweza kuitoa Bernard Morrison. Unafahamu kwamba Morrison alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga na mwisho wa siku akaweza kutimkia zake klabu ya Simba, japokuwa usajili wake uliweza kuwa wa mafundo mafundo na uliweza kuwa na sintofahamu nyingi sana mpaka kupelekana kwenye kamati na nini, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda na yakaishia hivyo. Sasa Bernard Morrison anaifahamu klabu ya Yanga ndani na nje, pia uongozi anaofahamu na namna ambavyo amecheza nalo wachezaji wenzia, anafahamu mifumo jinsi ambavyo inavyokuwa. Mchezo uliopita ulikuwa ni Simba na Yanga, Mapinduzi Cup finali, aliweza kuukosa wa mchezo huo na kuweza kutokea, lakini huu ameweza kutamani kuona akiweza kutokea kwenye mchezo huo. Sasa ameweza kufunguka yale ambayo angeyatamani kuweza kuyaona kwenye mchezo huo dhidi ya ndugu zake Da Young African, lakini mwenyewe amekuwa akionekana kabisa kuwakataa ndugu zake kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Azam FC walipofungwa Yanga alikuwa anashangilia sana sana mno mpaka kuweza kupost video akiwa anaonesha anashangilia. Sasa Bernard Morrison ameweza kufunguka kwamba huenda akipata nafasi chini ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo huo dhidi ya Young African, ameahidi kwamba lazima atawafunga na anaamini kabisa kwa Yanga ambayo yeye ameweza kuichezea na kwa sasa hivi ilivyo, ameweza kusema kwamba anaamini kabisa ni nafasi nzuri ya kwenda kuwakera. Unajua huyu jamaa ameshakuwa na mambo za Kiswahili kama za Haji Sunday Manara, kwa hiyo anakifahamu Kiswahili na namna ambavyo anakiongea anajua nini ambacho anakimaanisha. Amedai kwamba ataenda kuwakera Da Young African. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga wamemjia juu na kusema kwamba ataweza kwenda kuwaonyesha ni namna gani ambavyo klabu ya Simba imeweza kujizatiti na ni klabu kubwa mno ambayo siku hiyo itakuwa ni mechi kubwa, na Bernard Morrison amejihakikishia kabisa kwamba siku hiyo wanakwenda kushinda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Yanga wao wanasubiri kuweza kuona ni namna gani ambavyo ataenda kuwakera.